Ushauri wa Fei na andazi unachagua nini? Ukipewa ushauri wa Fei na andazi unachagua nini?
Kwa sababu
Mi nishasema kwamba Engineer Hersi kwamba nilikuwa ananiambia nauza mechi. Narudia tena nauza mechi. Ananiambia bwana utarudi kwenu Pemba huko. Umenifahamu eh? Maneno keja ni matusi. Mashabiki wangu wameaminishwa kwamba mimi mbaya. Lakini mimi sina tatizo na Yanga, sina tatizo na mashabiki wa Yanga. Najua mashabiki wangu wananipenda sana. Na mimi nawapenda sana. Sina tatizo, lakini akiondoka rais katika klabu, mimi sasa hivi nafunga mguu wangu hapo naenda zangu.
Huna tatizo na Ghali.
Feitoto mchezaji wa Yanga ambaye yuko nje ya uwanja kwa hivi sasa amefunguka yale yote ambayo yamesababisha yeye kuondoka katika klabu hiyo na kutaka kuvunja mkataba na klabu hiyo na kusema tatizo kubwa ni rais wa klabu hiyo Engineer Hersi, na rais wa Yanga akishaondoka yeye yuko tayari kurudi Yanga, lakini kwa hivi sasa hayupo tayari kurudi Yanga na anaomba kuchangiwa pesa za kwenda kasi. Hii ni baada ya juhudi za mchezaji huyo kugonga mwamba mara mbili TFF kwa kushindwa kukubalia ombi lake la kuvunja mkataba na Yanga. Mchezaji huyo ametangaza kuomba msaada wa pesa kwa Watanzania ili aweze kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi wa kimichezo yaani kasi. Na leo hii amefunguka kikwazo kikubwa pale Yanga ni Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, ambaye watu wengi kwa huku nje wanamtafsiri kwamba ni mtu mwema na amefanyia makubwa klabu ya Yanga kwa kuwaleta wachezaji wazuri. Miongoni mwao ni Feitoto Mayele na wachezaji wengi ambao Yanga kwa hivi sasa ni bingwa wa ligi kuu ya NBC kwa misimu hii miwili mfululizo, lakini yuko katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Na Feitoto amewatakia kila laheri Yanga waweze kushinda mchezo wao na kuleta ubingwa hapa nchini, japokuwa katika uwanja wa nyumbani wamefungwa 2-1. Na ameongeza pia yeye hana tatizo na wachezaji wa Yanga na washabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, lakini yeye shida kubwa ni rais wa klabu hiyo Engineer Hersi. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.